بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار.
Kama tulivyozungumza tokea wiki iliyopita na jana pia, ya kwamba kipindi hichi kidogo tunachukua muda wa dharura kuzungumzia mambo ya hija, kwa kuwa hapa msikitini kwetu vile vile kuna kikundi kikubwa cha watu wataondoka kuungana na wenzi wao kwa ibada ya hija, ikiwa ni kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Kwa dharura hiyo tunachukua nafasi kuzungumzia mambo ya hija ili kuungana na wenzetu na kuwatayarisha na kuwazungumzia mambo ambayo ni muhimu baadhi yake, kwani huwasaidia katika kule wakajijua wanafanya nini. Kwa hivyo kabla ya kuendelea na ibada ya hija leo, ambapo jana tumaliza umra, kwanza kidogo tutakwenda kwenye kitabu tuendelee na yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza na tuangalie kauli za ulama kuhusiana na arrajulu alladhi la yajidu al-izar, kama itatokezea duniani mtu asipate shuka ya chini wala rida wala shuka ya juu wala na'lain wala sipate kanda mbili. Hayo yanaweza kutokezea wakati wote ule, ima dunia kutokezea maafa, viwanda vyote vinatengeneza nguo vikafisidika, ikawa pasiwepo na shuka za kuhijia. Ikitokezea hivyo, tumeona ya kwamba anaweza haji akavaa suruali na akaendelea na hija yake, kwa sababu inda dharura yurtafau al-ahkam. Inapotokezea dharura, jambo ambalo haziwezi kuepukika, basi Uislamu mtu anaweza akaufanya popote alipo, katika umri alionao na katika hali yote alionayo. Badili ya kufanya hivi, basi Uislamu utampa jambo lingine afanye. Kwa hivyo atavaa suruali. Sasa yara al-ahnaf, wanaona watu wanaofuata madhhabi ya Abi Hanifa shaqu sarawil, ile suruali yenyewe wanaona kwamba haipasue, haichane, isiwe tu katika hali ya kushonwa. Wanasema asarawil, wataichana suruali hiyo, wafatakaha, na kujizongeresha aifai kama shuka vile, liman la yajidu al-izar, kwa mtu ambaye hakupata shuka. Wanasema suruali asiivae vile ilivyoshonwa, aipasue katikati pale, alafu ajizongereshe nayo. Wenzao wakasema jamani, haiyumkiniki kitu kiitwacho suruali ukishakichana ukakifumua huwezi kujizongoresha ikakustiri, itabidi urejee katika jahilia, itabidi uhiji hali ya kuwa ni utupu, huwezi ukaketa kwa vizuri wala kuinama wala chochote kile, kwa sababu suruali ya mtu mzima mwanamume ni mita 1.25 labda au na nusu. Kitambaa hicho huwezi kuifumua suruali alafu baadaye ukajizongoresha. Kwa hivyo wao watu wa Hanifa wamesema hivyo, na wakasema fa idha labisaha, atapoivaa suruali hiyo ala haliha, juu ya hali yake ya kwamba ni suruali imeshonwa. Kwa watu wa Hanafi wanasema lazimatuhu alfidyatu, itamlazimu yeye kutoa fidia, apate mnyama wa kuchinja mtoto. Lakini waqala Malik wa Shafi'i, Imam Malik na Imam Shafi'i rahimahumullah, wanasema la yaftik as-sarawil, hawezi kujizongoresha suruali. Wayalbisuha, ataivaa suruali hiyo ala haliha, juu ya hali yake ile ile suruali, kwa sababu sasa hakuchagua tena mwenyewe huyu, bali kazidiwa.
Na hatakiwi mtu kuhiji uchi. Mwenyezi Mungu ameitukana ibada ya Makureishi kwa kuitaja vibaya kwenye sura Tauba, wama kana salatuhum inda albayt illa mukaan wa tasdiya, wala haikuwa sala yao mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, haikuwa ibada wala haikuwa tawafu, isipokuwa ni kupiga miunzi na vikorombwe na kupiga makofi na kuzunguka Kaaba uchi. Na wenyewe wakisema kwamba hapa ni pahala ambapo hapatafaa kuvaa nguo tulizovaa katika mambo yetu mbalimbali. Hapa bora mtu asiwe na nguo hata moja hapa uchi, kwa sababu anafanya ibada kwa Mola wake, anaitakasa. Ndio akili ya kijinga. Na hata mnyama wa kuchinja wanasema tunamdhulumu, tunamuumiza, tunamchinjia nini? Yule pale Mwenyezi Mungu amemua mwenyewe yule pale. Sasa hivi kwa wao kwa halali hivi, kwa kila kijinga ilivyo. Lakini akapinga Imamu Malik na Imam Shafi akasema hapana, hiyo ni rai yao watu wa Hanafi. Madhali iko dharura, wanasema kwamba asiichane suruali, aivae kama ni suruali ipate kumstiri yani. Tena anasema Imam Malik na Imam Shafi, wala fidya alaihi, hakutokuwa na fidia yoyote juu yake. Hayo ni mambo kawaida ya wanavyuoni, kila mmoja kutumia uhuru wa kutumia kiasi alichonacho, ila tu alenge kiasi hicho kwenye dalili za Qur'ani, dalili za Mtume. Kama atazipata basi kiasi chake chote akilenge pale. Hayo waliokwenda nayo kina Imam Malik na Imam Shafi, lima rawahu Jabir, kutokana na yale ambayo kayasimulia Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas, kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Dalili yao sasa wanasema Mtume qala, amesema idha lam yajid izara, ikiwa mtu akupata sura hii shuka, basi falyalbasi sarawil. Mtume anasema wazi wazi aivae suruali. Akasema Mtume basi tena, labda mtu awe hakupata hadithi hii, lakini pale itabidi hoja yao watu Hanafi lazima ianguke, kwa sababu hadithi ipo. Mtume anasema kwa hadithi ambayo ameitaja Ibn Abbas, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume kasema idha lam yajid izaran, mtu kama kupata shuka, falyalbasi sarawil, na aivae suruali yake. Wa idha lam yajid na'alaini, na kama hakupata mtu viatu vya kanda mbili, falyalbasi alkhuffaini, basi na avae hofu zake mbili. Tena walyaqta'huma, lamu yake ni lamu alqasam, lamu nafi, lamu nahi. Walyaqta'huma, lakini itabidi hofu mbili hizo azikate, asfala min alka'baini, chini ya visigino viwili, ili visigino viwe nje. Rawahu Nasai, hadithi hiyo amesimulia Imamu Nasai bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri, yani sahihi. Fa idha labisa sarawil, na atakapovaa suruali, wajada al-izar, kisha baadaye akaja akaikuta shuka, lazimahu qal'ahu, hapo sasa itamlazimu kuivua suruali yake mara moja. Aliivaa, aliitumia sheria kwamba suruali, lakini kenda kenda kenda, ghafla ikatokezea watu wameingia biashara zao ghafla hivi kwamba zipatikana shuka, basi pale pale aivue suruali avae shuka. Kwani katika sharti kubwa ya ibada ya hija, mavazi kwa mwanamume ni kuto kuvaa nguo ambazo zimeshonwa, ni shuka mbili, chini na juu. Akikuta hivyo, hukumu yake ni kama hukumu ya kutayamam. Itatumika hukumu ya kutayamam kwa muda wa ukosefu wa maji au kwa muda wa ugonjwa alionao mtu. Akipona tu ikiwa maji hayamdhuru tena sasa, basi pale pale hukumu ile inakufa pale pale. Akiendelea nayo mtu atapata madhambi, na huenda Mwenyezi Mungu akakataa swala zake, na atakapokuta maji itabidi hukumu ya kutayamam ni basi itaachwa, isipokuwa kama mtu keshafanya ibada ya swala kwa mfano, kisha baada ya kufanya ibada ya swala akakuta maji, si lazima kuirejesha swala ile upya, kwa sababu aliposwali alikuwa maji hana, na kama kiswali akirejea tena mara pili kuswali itakuwa ni katika milango ya sunna, lakini fardhi imeshaanguka zamani. Kisha anasema Said Sabiq kwenye fiqh sunna, fa idha lam yajid ridaan, kama kupata shuka ya juu, lam yalbas alqamis, Asivai kanzu, liannahu, kwa sababu yartadi bihi, itabidi yeye ajizongoreshe nayo kanzu ile, wala yumkinuhu, na haitawezekana kwa kanzu ile iliyoshonwa kujizongoresha nayo, wala yumkinuhu, haitawezekana an yattazira bihi, kujizongoresha nayo kanzu ile kama shuka ya juu vile, na vile vile bisarawil, hataweza kujizongoresha na suruali vile vile. Hii kwa hakika ndiyo hali iliyo. Anasema, narejea tena hapa, fa idha lam yajid rida, kama hajapata shuka ya juu ya kujitandia ile, hakuipata ile, basi lam yalbas alqamis, asivae kanzu, liannahu yartadi bihi, kwa sababu kanzu itabidi atake kujizongoresha nayo, wala yumkinuhu, haitawezekana an yattazira, kujizongoresha vile vile bisarawil, kwa suruali. Suruali haitoshi kujizongoresha nayo. Jambo la tano ambalo katika mambo yaliyokatazwa akahirimia mtu, aqdi nikahi, kufunga ndoa, au lighairihi, yeye mwenye nafsi yake, linafsihi au lighairihi, au kwa mtu mwingine, biwilayati au wikalatin, kwa kumtumia walii wake au kwa kumwakilisha mtu, haifai. Wakati ule shahirimia itabidi afanye moja tu lililoko mbele yake, hata itokezee nini pale awache, kwa sababu itabidi aingie mashiati llahi kwenye jambo la mushkil. Kuna watu wamesema inafaa, lakini atapata madhambi, ndoa yake itasihi, lakini yani ni apate madhambi kwa ndoa mtu. Ni kwamba wacha wakati ule mambo yote ya ndoa Mtume kakataza, afanye moja tu wakati ule pale. Akichanganya mambo kwa hakika itabidi Mtume kamkataza mtu asende katika jihadi wakati kafunga ndoa, ndo kwanza naoa. Si kwamba mtu anahiji ndo kabisa, anaweza akawa akili yake yote sasa katika mambo ya ndoa na akaanza kuvuruga baadhi ya mambo ya ibada ya hija. Bora kwanza atulie nafsi yake, si atamaliza mara moja tu. Kwani siku ngapi ibada ya hija? Siku kidogo tu. Haya, sasa tunaingia moja kwa moja katika ibada ya hija baada ya kumaliza ibada ya umra jana. Na wakati amehirimia mtu tamattu'i, nakumbusha tena, akishamaliza umra baada ya kutufu al-Kaaba, kuswali makamu Ibrahim rakaa mbili na kusai baina Safa na Marwa, kwa hakika anapumzika katika ibada, hayumo tena na katika hiram alokatazwa yale yote ya halali, sasa anaweza kuyafanya yote, kwa maana ya yote, mpaka mke na mume wanaweza wakalala pamoja bila mushkili wowote, huku wakiwa wanangojea tarehe 8 Dhulhijja, ndipo wataanza kuhirimia upya ibada ya hija. Sasa huyu lakini ni kwa mtu ambaye amehirimia tamattu. Ama alihirimia ifradi, yani hija peke yake, hamna umra kwake, basi akishatufu pale tawafu alqudumu alkaaba, hana haja ya kusai Safa na Marwa kwa sababu yeye hana umra. Alihirimia ifradi, ana hija peke yake, atahiji tu mwaka huu, na ibada yake ya umra ataifanya katika mwezi wowote mwingine, lakini si mwezi, si katika siku za hija. Akipata nafasi mwenyewe mwezi wa Ramadhani au mwezi mwingine, atakuja pale kuifanya ibada ya umra. Kwake umra bado ni wajibu, haujaondoka, na anaweza kuhirimia mtu ifradi, kwa sababu Mtume kishazipanga ibada hizi. Yoyote akipenda mtu achagua kwa urahisi wake mwenyewe, ila aliyehirimia ifradi atabaki na ihramu, hataruhusiwa kutoka kwenye ihramu. Yale mambo yote yaliyokatazwa alipohirimia yanabaki pale pale. Hawezi kulala na mkewe, haruhusiwi kukata kuche, haruhusiwi kujitia manukato, haruhusiwi kutoka damu mwilini, haruhusiwi kunyoa nywele, kukata nywele, alimradi atabaki pale na ihram zake, na amekatazwa mambo maalum mpaka atakapopigia vijiwe saba katika tarehe 10 Dhulhijja kwenye Jamratul Aqaba Al-Kubra. Akishamaliza vijiwe saba ndiyo basi baadhi ya mambo sasa yako tayari. Baadhi ya mambo, kujitia manukato ataweza, kukata kucha tayari sasa, kunyoa nywele tayari sasa, na kukogea sabuni ya manukato tayari sasa, isipokuwa jambo moja litabaki bado. Jambo la yeye na mkewe litabaki pale pale, limekatazwa mpaka atapokwenda Al-Kaaba Akatufu tawafu ya nguzo ambayo hiyo ni tawafu ifadha. Tawafu hii kwa hakika ni muhimu sana mtu kuitufu mapema, kwa sababu itamhalalishia kila kitu mpaka mke, mpaka mume, itakuwa ni halali kwao. Aliyehirimia kirani vile vile hatotoka kwenye ihram, atabaki katika miiko ya ihram. Haruhusiwi kabisa kulala na mkewe, haruhusiwi kabisa kata kuche, haruhusiwi kabisa kabisa kutoka damu, kunyoa nywele. Kwa hakika amefungwa katika baadhi mambo maalum. Hata manukato haruhusiwi, mpaka sabuni kogea isiwe marashi yake makali mno. Anabaki katika hali ya ihram. Na yeye vile vile mwenye kirani mpaka atakapotupia vijiwe saba vidogo vidogo vile, tutavitaja sasa hivi baadaye, katika Jamratul Aqaba tarehe 10. Akishamaliza jambo hilo, baadhi ya mambo mengi yatakuwa tayari halali kwake, ila moja la yeye na mkewe au yeye na mumewe itakuwa bado mpaka watapokwenda kutufu tawafu al-ifadha. Inaitwa tawafu hii tawafu ya nguzo. Hii tawafu hii ndiyo itakayomhalalishia mtu kila kitu mpaka mke na mume. Kwa hivyo sasa tunaondoka tarehe 8 sasa. Nakumbusha kumbusha tu kwamba aliyefanya tamattu kapumzika pale pahala sasa hivi, hayumo katika mambo ya ibada sasa hivi za hija wala umra. Ile miko ya ihram kidogo kwake inakuwa hakuna. Kipindi hichi yeye atavaa nguo za kushonwa. Ndiyo maana katika television ukitazama siku za hija kama sasa hivi, mbona utaona kuna baadhi ya watu wanatufu al-Kaaba, wengine na ihram zao na wengine na nguo za kushonwa. Ni kwamba wale washafanya tamattu'i na wamepumzika, kwa hivyo wanaruhusiwa kuvaa nguo za kushonwa. Na tawafu za pale sasa hivi ni tawafu za sunna, au anafanya mtu umra kumfanyia mtu, au yeye mwenyewe anaongeza umra ya sunna. Madamu ushafanya umra yako wajibu, unaweza kumfanyia mtu sasa, baba, mama, nani nani. Vipi utafanya? Utaondoka pale msikitini al-Kaaba, kuna pahala panaitwa Bi'ri Ali, au kwa jina jingine Masjid Aisha, kidogo nje, na ziko taxi pale na daladala tunavyoita sisi hapa, ziko namna kwa namna, zile mini buses. Nje ya msikiti pale kuna mlango maalumu, hapo ndio panapopandiwa gari hizo kuelekea katika Bi'ri Ali na Masjid Aisha. Na wanasema, wanapiga debe sana ya kwamba umra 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 umra. Wewe ukishasikia hivyo basi wanasema naam, na mimi nimo. Basi utatoa pale reale kama 2 siku za hija za kwa mbili, siku za kawaida reale kama 1 tu. Yawezekana ikapanda sasa hivi bei kutokana na hali ilivyo, si hasha ukasikia reale 3, reale 4, reale 5, si hasa, lakini siku za nyuma ilikuwa reale 2 tu. Utaingia ndani ya gari pale kule na kwenda katika Bi'ri Ali, Masjid Aisha. Kwa hakika nguo za kufanyia umra ziko huko huko, maduka yako tele kabisa, na kama unayo mwenyewe pale ihram yako basi unavaa kabisa, au kama utavalia kule kule, kuna msikiti na vyoo vingi sana, maana ni pahala maalum kwa ajili ya kuhirimia. Kwa hivyo vitu vyote vya kuhirimia viko pale. Basi pale utavaa nguo zako, utasali rakaa 2 pale kama za sunna, au kama utafika wakati wa fardhi, sala yako ya fardhi itatosha kwamba ndio umefanya sunna ya kuhirimia. Utaelekea kibla, utaanza kusema labbaik allahumma biumrati fulan, nimekuitika Mwenyezi Mungu kwa umra ya fulani. Wakati huo kama unamfanyia mtu umra, na hutaweza kumfanyia mtu mpaka kwanza umefanya wajibu wako. Na hija iko hivyo hivyo, huwezi kumhijia mtu kwanza mpaka we mwenyewe ushahiji, alafu utamhijia mtu. Kwa hivyo unaweza kuzifanya umra pale mbili tatu pale kwa mujibu wa uwezo wako wa kifedha, kama upo afya yako kwa nzuri, unaweza kwenda kule Bi'ri Aisha na nini Bi'ri Ali, Masjidi Aisha, mara kwa mara tu, pengine kila siku unakwenda kule, unahirimia, unakuja msikitini hapa, unafanya kutufu, unasali kama Ibrahimu, unasai Safa na Marwa, umra imekwisha. Umra kwa hakika ni hii, ni vitendo viwili vikubwa, kitendo cha kutufu al-Kaaba sab'at ashwatin, na ni sunna kusali kama Ibrahim rakaa mbili, kunywa maji ya Zamzam, na baadaye kusai Safa na Marwa. Umra ndio imekwisha, umra hiyo. Sasa tunaingia tarehe 8, kanyakanya ya hija yote inaanza tarehe 8. Yule aliyekuwa katika tamattu ambaye alipumzika baada ya umra, yeye ndiye ataanza kuvaa ihram sasa Na atahirimia pale pale Maka, ikiwa hoteli alipo au ndani ya msikiti, ataingia swali rakaa mbili, au kama imeswaliwa swala ya fardhi itatosha kwamba imeingia kwenye sunna yake ya swala rakaa mbili za kuswali za kuhirimia. Kisha sasa anasema huku akiwa kaikabili al-Kaaba, labbaik allahumma bihajjin, sasa nimekuitika Mwenyezi Mungu kwa ibada ya hija. Ama wale wa ifradi na wale wa qiran, wale hawahirimii tena kwa ibada ya hija, wanaendelea na ihramu yao. Ni huyu tu aliyefanya tamattu ndiye anayehirimia tarehe 8. Inaitwa siku hii yaumu tarwiya. Siku wakati wa nyuma ilikuwa ni siku ya kutayarisha maji kwa ajili ya mahujaji, lakini leo maji yakochekwa mengi mno, na wako baadhi ya watu wametajirika kwa siku za hija kuchukua visa, kutayarisha safari kwa ajili ya kwenda kule. Biashara yao ni maji tu, juisi na kadhalika. Basi maji watu yamewaendesha sana, hasa hasa inapotokezea season ya ibada ya hija kwa kule ikawa ni siku za kiangazi, joto. Lakini kwa sasa hivi hali ya hewa iko katika hali ya utulivu, uko baridi baridi, na Madina imezidi zaidi. Ukijiona wewe hapo katika hali ya joto, basi kule baridi. Madina imezidi. Hutokezea usiku wakati mwingine ikawa ni hali ya kutetemesha kabisa na hudondoka kama manyunyu hivi. Lakini Maka afadhali kidogo, inapungua baridi yake kidogo, inalingana sana Maka na hali ya hewa ya Unguja ilivyo sana, hiki imelingana sana mpaka time zake hutorekebisha saa yako ukifika pale. Wakati wa zoni iko vile vile, hata dakika moja ukuti kama imekwenda nyuma mbele, sawa sawa kabisa. Tarehe 8 waliohirimia tamattu'i wanahirimia tena kwa ajili ya ibada hija. Mwenye kirani na mwenye ifradi hawatohirimia tena, wao wanaondoka sasa msikitini Maka pale kwa ajili ya kuelekea Mina. Nini maana ya kuelekea Mina? Usije ukakibeza kitu chochote kile ambacho utakiona kinafanywa kule, isikakutokezea maana shetani akafanya kazi overtime pale, akufanyie kwamba upuzi mtupu, wanaume wazima wameacha makwao, wamesafiri hapa na kuja kufanya nini hapa sasa hivi? Maana ukitizama pale ulipofanya kitu gani kimezungukwa kijumba hichi hapa cha Al-Kaaba, ndo nini manake? Shetani anakufanyia hivyo. Ukianza kubeza kwa unapotelea mbali, ndio ukafiri mkubwa unakuwa nao sasa tena. Mwenyezi Mungu anasema wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa al-qulub, na kaileta katika sura al-Hajj. Na yoyote anayetukuza mambo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kila ukilifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni katika mambo ya hija, kusai, kutufu, kufanyaje, kwa hakika ukilifanya kwamba ni ibada hasa, Mwenyezi Mungu anasema fa innaha min taqwa alqulub, hakika jambo hilo limekuwa ni katika ucha Mungu wa ndani ya moyo. Akasema tena pahala pengine, waman yu'azzim hurumati llah, na mwenye kutukuza mambo matukufu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, fa huwa khairun lahu inda rabbih, itakuwa ni bora kwake mbele ya Mola wake, thawabu nyingi atapata sana. Usije ukakidharau chochote kile, fanya kikamilifu. Usiokona kitu fulani upuuzi mtupu, hii naachilia mbali, maana si muhimu sana hii. Hapana, kila kitu muhimu, na hujajua tu umuhimu wake. Ni kwamba sasa watu maana ya kutoka pale msikitini kwa ajili ya tarehe 8 kwenda kufanya ibada ya hija, wanaelekea wapi? Wanakwenda Mina. Watu kutoka msikitini mpaka kufikia Mina ni kiasi kwa kukisia kilomita kama 7 hivi, yaweza kuwa zaidi kidogo au kasoro kidogo. Ni pahala ambapo mtu anaweza kwenda kwa miguu na wala hutohisi kwamba zinaweza kutimia kilomita 7, kwa sababu njiani ni mamilioni ya watu wanakwenda kwa miguu, kike, kiume, mtu mzima, mtoto, na utawakuta watu wamekwisha inama wanakwenda kwa mikongojo kwa miguu. Ukijitizama, hivyo mimi kinishinda kizee hichi, sasa potelea mbali. Na wao ndio wanao enjoy zaidi katika ibada ya hija, huenda kwa miguu. Na kupanda vile vile ni kitu ambacho Mtume kapanda mnyama sawa sawa kabisa, lakini gari kwa hakika zinaleta usumbufu baadhi ya wakati, mpaka zinakuwa kuna traffic ambayo ni jam kubwa sana, hazendi gari. Wanaokwenda kwa miguu huenda kafika mwanzo kabla watu wanafanya gari. Na katika siku za joto, kama utapata bahati mbaya uingie ndani ya gari ambayo haina AC, basi utajiona unapata hilaki kubwa mno.
Inakuwa hapo hija inakuwa ngumu. Basi kwa ajili ya gari tu, mmekaa ndani mle hamna AC na gari haiendi, kwa hiyo imesimama muda mrefu kwa sababu msongamano ni mkubwa sana. Basi utatamani kwamba zama watu wanakwenda kwa miguu sasa hivi hao. Unaona wameenjoy kabisa kabisa upepo, ladha, na imejengwa njia maalum kwa ajili ya mahujaji waendao kwa miguu kutokea Maka mpaka Mina. Unapita chini ya majabali, kila kitu kipo, taa zinawaka na hupati jua lolote lile, na mko katika njia ya majabali. Ukisikia kwamba majabalini imetokezea mwaka wamekufa watu wengi, ni kwa sababu ya watu wenyewe pirika zao tu na vishindo vya binadamu tu. Ilitokezea wakati umeme uka off uko chini kwa chini kwenye majabali, ku off umeme, watu wakapishana, wakaanza kuniambia watu na huko takbira kutoka Allahu Akbar, Allahu Akbar, tamaki watu wameuana, mkanyagano, njia nyenye nyembamba, si kubwa sana, ni pana kiasi tu. Kwa hivyo imetokezea mwaka mmoja namna kama hiyo, lakini haikuwa kuna kitu chochote kikubwa kibaya, ni kwamba umeme uli off ndani mle kidogo, ikatokezea kiza kiza kidogo hivi. Laiti kama watu wangesubiri kwa wanakwenda hivi, basi hakuna kitu. Njia hiyo imewekwa maalum kwa ajili ya mahujaji na ni njia ya usalama, kwa sababu gari zinakwenda mbio bila ya kiasi, pamoja na sheria kali ya madereva, akimkanyaga mtu, akimponda mtu, fidia yake kwa hakika chumo lake lote mtu alokaa pale miaka 10 litamalizika akipata ajali pale. Watu wako serious kweli kweli. Nimeona kwa macho yangu ajali katika mwaka wa 86 barabarani katika main road. Tulikuwa njia ya miguu huku uzuri kabisa. Bwana mkubwa mmoja wa Kipakistani alishikwa na haja sasa, na yeye hawezi kwenda haja mbele za watu. Kuna watu wamesoma uzuri, lakini kuna wengine ovyo, anakunjua nguo popote pale mtu. Basi yule bwana akakiuka barabara, anakwenda kule upande wa pili kule, akafanya haja kule. Subhana, mtu mzima maskini akaanza kurushwa kwanza na gari moja imekwenda spidi, yuko 120 yule mtu lazima. Akamchukua akamrusha katika boti kule, katika nani bodi lile, akatupa chini yule bwana. Subhana. Yeye anafika chini upande wa pili, atoka gari nyingine ikamchukua tena vile vile, akarushwa tena. Kwa mara ya tatu yatokea kule ikampiga tena vile vile. Yule mzee kwa hakika alikuwa kachanganyikiwa, alinyanyuka pale, lakini yuko kale kizunguzungu, haijulikani kama alipona yule mzee au kama alikufa. Kapigwa mara tatu, na zinakwenda gari katika spidi kubwa mno, pamoja na sheria kali iliyopo, lakini bado awe na hadhari kubwa mtu kama ataamua kwenda kwa miguu, awe anakwenda mti na macho na kupita njia kuu. Watu wanakwenda kijendazimu kwa sababu siku za uchumi zile, madereva hawana nafasi, akachukue akaweke, akachukue akaweke, ili ambapo ndo uchumi wenyewe uko hapo sasa hivi. Siku za hija, wafanyabiashara, wenye magari, kila mtu kwa hakika ni siku za uchumi zile. Kipato anachokipata pale kwa hakika wanatumia mwaka mzima watu. Kwa hivyo tarehe 8 ni siku ya kuelekea Mina. Mina mnakwenda fanya nini? Ibada ya hija yote kwa hakika iko katika kukumbuka mambo ya kumbukumbu ya nabii wa Mwenyezi Mungu aliyeitwa Khalilur Rahmani, kipenzi cha Mwenyezi Mungu mwenye rehema. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, amemfanya Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim kipenzi wake wa ndani kabisa. Unapokwenda kwenye ibada hija, unakwenda kujikumbusha kwa nini akawa kipenzi huyu. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu Nabii Ibrahim, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin. Nakumbuka alipomjaribu Nabii Ibrahim, nani Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim Mola wake kwa maneno mengi magumu magumu. Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema faatammahunna, akayatimiza yote hayo maneno, kwa maana alifanikiwa, alipasi mtihani. Na katika kizazi changu nitachokizaa mimi kifanye katika nafasi kama hiyo. Mwenyezi Mungu akamwambia la yanalu ahadi dhalimin, hawawezi kuipata ahadi yangu hii madhalim. Watapata watakakwenda mwendo wako, lakini madhalim katika ukoo wako wengine hawatopata. Basi unachokwenda kukifanya pale Mina sasa, weka katika moyo wako kwamba sasa niko katika kumbukumbu ya Khalilur Rahman Ibrahim. Katika hayo aliyoyapasi mtihani ya Mola wake ni moja tukio kubwa sana la kupimwa imani yake pale alipompata mtoto katika umri wa miaka 100. Bila ya shaka wakati ule kwa binadamu wa kawaida, sehemu kubwa sana ya moyo wake utamili kwa mtoto lazima. Mwenyezi Mungu anataka kila wakati uwe wewe umemili kwake yeye zaidi. Mtume Muhammad anasema thalathun man kunna fihi, Mambo matatu yoyote atakayekuwa nayo mambo hayo, wajada bihinna halawata al-imani, atapata kwa mambo hayo ladha ya imani. Huwezi kujua imani ni kitu gani mpaka ufanikiwe katika mambo hayo matatu. La kwanza, an yakuna Allah wa rasulahu, ni pale atapokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ahabba ilaihi, ndiyo wanaopendwa zaidi kwake yeye, mimma siwahuma, kuliko wengine wote. Ukiwaacha wawili hao, baba mama hawaingii hapo, mke mweke kando kabisa, mume mweke kando kabisa, Mwenyezi Mungu awalan, mtume wake awalan, athania. Sasa hapo ndipo utaona ladha ya imani kwa hapo. Sasa basi, Nabii Ibrahim kataka apimwe, Mwenyezi Mungu yuko pale pale kupendwa na yeye kwenye moyo wake, au sasa keshaelekea kwa mwanawe kwa kuwa amempata utu uzimani na kipya kinyemi, seuze kipya kenyewe sio kidonda, bali ni mtoto wake mwenyewe, milki yake. Walwaladu min sa'yihi, na mtoto ni katika juhudi yake mwanadamu, hususan anapoanza kupunguza tabu za ulezi, anapoanza kuwa na fahamu fahamu kidogo, anapoanza kutumwa tuma mtoto dukani kidogo, lete hichi lete hichi, pale ndo kabisa mapenzi ya baba na mama yanaelekea zaidi, hususan mtoto wenyewe kaongoka, amefata malezi ya wazee wake, basi pale kwa hakika huchukua sehemu kubwa mtoto katika mapenzi ya wazee wake. Na kuna baadhi ya watu wengi Mwenyezi Mungu hufanywa nyuma. Sasa pale mtoto anakuwa anaongoza mambo, hakosei tena, hapana kugombezwa tena. Mtoto anakuwa mtoto kama kidonda hicho, sasa kinaenziwa, kinachungwa chungwa, na watu wanaharibikiwa kwa watoto mara nyingi. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani kwenu. Nabii Ibrahim akaja kaambiwa amchinje mwanawe, ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wal amru yaktadhi alwujub, na amri ikija inatoka kwa Mwenyezi Mungu au mtume wa Mungu, ina hukumu wajibu wa jambo. Sasa basi hakuna hivi wala hivi. Nabii Ibrahim ilikuwa lazima aitekeleze amri ile. Kumchinja mwanawe ni jambo ambalo haliingia akilini, lakini kwa kuwa latokana na Mwenyezi Mungu, likiingia akilini lisiingie akilini, wewe Muislamu usije ukajifanya kama shetani Ibilisi. Yeye alikuja akafasiri amri ya Mwenyezi Mungu, itakuwaje, itakuwaje, mimi nikasujudia yaani kiumbe mwenzangu. Huenda baadhi ya watu wakaona kwamba alifanya right Ibilisi alipoacha kumsujudia kiumbe binadamu. Alielewa pengine watu nafahamu kwamba la sujuda illa lillahi, lakini amri ikitoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa inaelekea haielekei, madhali imetoka kwa Allah, ilibidi lazima utekeleze tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakupima tu. Pengine kabla ya kuitekeleza anaweza akakubadilishia hukumu nyingine. Alikuwa anakutazama tu, utatekeleza utekeleze. Basi Nabii Ibrahim siku hiyo akaondoka na mwanawe. Ndio maana unakwenda Mina sasa, unakwenda kuchukua kumbukumbu ya mambo yaliyotokezea katika ulimwengu huu. Na pale Sa'i Safa na Marwa ulijikumbusha jambo la mkewe Nabii Ibrahim, Bibi Hajara, alipokuwa akiranda baina ya majabali mawili yale, kaachiwa mtoto. Nabii Ibrahim kaitwa na Mola wake arejea anakotoka. Kuna jambo jingine anaitiwa huku, kamwachia mkewe na mwanawe mchanga Nabii Ismail wakiwa hawana mtu kuwatizama, na mwenyewe anasema inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, Mola wangu mimi ninaacha mwanangu na mke wangu, yani kizazi changu hichi, naacha biwadin, kwenye jangwa tupu, ghairi dhi zar'in, lisiokuwa na mmea hata kufyonza, hamna chongoma, hamna pera kali, hamna chochote cha kujidanganya mtu, hamna takunazi, ni jangwa tupu. Ninachokiomba Mola wangu kwa ninachokiacha nyuma, Rabbana liyuqimu salata, e Mola wangu kizazi changu kiwe chenye kusimamisha swala, problem yao yote itaondoka. Ibada ya hija inakukumbusha hivyo, unakwenda utarejea vingine kabisa, ikiwa umeisoma ibada ya hija na ukalijua unalolifanya pale, kwa hakika itakupeleka mbali sana. Nabii Ibrahim ni kwamba anaomba katika maombi yake la kwanza kabisa anachokitaka liyuqimu salata, kizazi changu kifanye chenye kusimamisha swala kwa mpango wake ulivyowekwa. Halafu la pili liombalo, Faj'al afidatan minan nasi, uvifanye vifua vya watu, nyoyo za watu, tahwi ilaihim, zimili kwao, zielekee kwao, watu wapite hapa, wawapende watu wangu, waone watu wastaarabu, wawasaidie. Na binadamu hakuumbwa kwamba atakaa peke yake maisha, lazima aishi na watu. Tahwi ilaihim. Halafu tena kaomba la tatu, warzuqhum min athamarati, warzuku katika namna mbalimbali ya riziki kama matunda, la'allahum yashkurun, ili wapate kukushukuru Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim kaomba dua sana pale Maka pale. Ndio maana ukaona nchi ile haikauki, hakuna ukame, jangwa tupu, huna ukitakacho pale kwa kikosa pale, labda roho ya binadamu tu ambayo hiyo ina mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini chochote ukitakacho kiko pale. Kwa hakika ni mji wa biashara kubwa mno. Kwa hivyo sasa tunaelekea Mina. Mina tunakwenda kujikumbusha mambo makubwa mno ya kukuza imani yako Muislamu. Akatoka Nabii Ibrahim na mwanawe Ismaili kuelekea pale Mina ambapo wewe utakwenda tarehe 8. Kaondoka naye kamwambia, chukua kamba, chukua kile kisu chetu kikubwa. Nabii Ismaili mtoto mdogo mdogo tu yule, hajui kinakwenda kufanyika kitu gani. Anaona mzee ana kazi zake za kawaida tu, labda kuna mambo ya kuni, labda kuna mambo ya nini, kajizoazoa pale kachukua. Kufika Mina, katika maeneo ambayo utakwenda kuweka kambi tarehe 8, na tarehe 10 itabidi ufanye kazi kama aliyoifanya Nabii Ibrahim ya kumpopoa Iblis shetani rajim wakati alipojitokeza kumzain kwa jambo ambalo lilikuwa ni amri ya Mola wake. Kufika pale Mina ambapo nyinyi mtaweka kambi pale, Nabii Ibrahim akaanza kumwambia na mwanawe, mwanangu wewe, hivi unajua na jambo kubwa sana siku mbili hizi mimi katika moyo wangu nataka nikwambie. Nini baba? Anamwambia inni ara fil manami. Kuna siku zote mimi nikiingia usingizi tu basi ara imekuja kwa fi'lu mudhari makusudi kwa sababu ya kwamba ilikuwa ni wakati alhadhir, kila wakati anaota hivyo. Inni ara, hakika mimi huwa ninaona fil manami, katika usingizi wangu, anni adhbahuka, kwamba mimi nakuchinja mwanangu. Sasa fandhur madha tara, angalia ulionalo na wewe unasemaje? Nabii Ibrahim anamwambia mwanawe fandhur madha tara, anamtizama yuko wapi mwanawe. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu imekuja. Nabii Ismail kwa kuwa kalelewa katika nyumba ambayo mna utume, bila ya shaka atakuwa kafata malezi ya kiutume utume ya kumpenda Mwenyezi Mungu zaidi. Basi jawabu yake ilikuwa ya abati fa'al ma tu'mar, madhali umeona hivyo wewe mtume wa Mungu, na ndoto ya mtume inakuwa ni wahai siku zote, kwa sababu mtume yoyote yule akilala basi anafumba macho tu, ndo macho yake ndo analala, lakini moyo wake haulali. Atakachokiona usingizini inakuwa ni wahi. Kila mtume. Nabii Ismail akilielewa lile, akamwambia baba, kama umeona hivyo basi ni amri ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo umeamrishwa. Satajiduni insha Allah, na utanikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu, minasabirina, ni miongoni mwa watakaovumilia mtihani huo wa kuchinjwa na wewe. Ila nakuomba mawili matatu unifanyie. Jambo la kwanza, mama yangu mtu mzima sana, sitaki ende kapate shock ya kitendo cha wewe kunichinja mimi, akaharibikiwa na imani. Basi ukienda nyumbani usende hali ya kuwa umerukiwa na damu katika maguo yako, ukinifunga nifunge sasa, na halafu usije ukanitazama usoni wakati unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu hii. Mimi nitazame chini na wewe usione uso wangu mimi. Tukitazamana mimi na wewe hutoweza, utatupa kisu ende mbio. Sio maskhara kwa mtu aliyekuwa na imani kama wewe, mtu mwingine jahili, lakini wewe ninavyokuona baba yangu, itabidi utashindwa tukitazamana kwa uso. Usinitazame mimi. Hii amri ya Mwenyezi Mungu tuifanyie kazi barabara, na nifunge manake kifungo ambacho nisije mimi nikakupa tabu katika ile purukushani yangu, nikarusha mateka nikakupiga albali moreka tahamaki kama mambo yakafeli. Nifunge madhubuti, nisiwezi kutikisika, ukashindwa kufanya amri hii, na mama yangu asikukute umerejea na maguo yamejaa damu. Basi Mwenyezi Mungu anasimulia tukio hili, wewe mwenye kuhiji utakwenda kupaona hapo Mina penyewe palipokaa. Falamma aslama, waliponyenyekea watu wawili hao, mtu na mwanawe, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, Watallahu liljabin, Nabii Ibrahim akamlaza kifudifudi liljabini, kwenye kipaji cha uso, ili kwamba wasionane. Wanadainahu, pale pale tukamlingania Nabii Ibrahim, an ya Ibrahim, ulingano ulikuwa kwamba Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, umeisadikisha ndoto uliyoiona, ni amri kweli ilikuwa, na nimeona nimethibitisha kwamba mapenzi yako yako kwangu mimi zaidi, mwanao potelea mbali. Nimethibitisha, nilikuwa nataka kuona hilo tu, madamu nishaona hilo basi. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia badili yake kumchinja mwanawe, achinje kondoo alokuwa mzuri, si mchanga sana wala si mpevu mno, alokuwa mzuri kabisa, nyama yake imekuwa mlaji anastarehe sana. Tukatoa fidia kwamba watu katika ibada ya hija watachinja wanyama badili ya kuchinja watoto wao. Kama amri ile ingelipita, Nabii Ismaili kama angechinjwa, basi bila shaka mahujaji ilibidi kila mtu ende na mwanawe akamchinje kule, na hapo nadhania Uislamu ungeonekana vipi? Hivi sasa tu ni dini ambayo imekuwa misunderstood religion, imekosekana kufahamika vyema kwa Waislamu wenyewe, sio kwa makafiri, Waislamu wenyewe imefahamika vibaya vibaya. Anafika kwenda hija, mtu anamuuliza mwenzake, sala ya dhuhuri kangapi? Anakwenda kuhiji mtu anataka kujua sala ya dhuhuri kangapi. Ina maana kakurupuka ghafla nenda kahiji. Vipi utahiji namna kama hiyo? Hata ibada ya swala huijui. Na imewekwa na Mwenyezi Mungu maksudi ya tano nguzo, kwa maana uanzie mwanzo za mwanzo mwanzo. Imani ukishaipata lazima swala uwe nayo, lazima. Na swala iko mtoto pacha na mwenziwe, zaka lazima iwepo, alafu saumu Ramadhan, na baadaye tena ndio ibada ya hija. Tena ibada ya hija pamoja na kwa nambari 5, basi man istataa, kwa mwenye kuweza. Kuweza kumechanganyika katika mambo ya kumiliki nauli kwenda na kurudi, chakula cha wewe mwenyewe kwenda na kurudi, na kuachia watu wako waliokuwa lazima nyumbani. Afya yako vile vile lazima uwe unaweza. Asiyekuwa na afya bado umeanguka wajibu wa hija, ghairu mustatii, shakuwa hawezi. Basi ikabidi pale Mina, wakati Nabii Ibrahim anataka kumchinja mwanawe, ndipo alipotokeza Ibilisi pale mara tatu. Yale maguzo matatu utakayopigia vijiwe tarehe 11, 12 na 13, kila guzo moja vijiwe 7, ndiyo mahala alimokuwa akitokeza Ibilisi. Katokeza kwanza katika Jamratul Aqaba, jiwe kubwa ambalo utalipiga tarehe 10, vijiwe 7 tu peke yake, guzo moja tu tarehe 10. Hapo katokeza shetani anamwambia, Ibrahim, wajidanganya we. Hivyo wewe unafikiri kwamba wewe cheo chako ulichonacho wewe Khalilur Rahmani, wewe vipi Mola wako kipenzi chako atakwambia umchinje mwanao? How comes? Vipi nake unakubali? Na Ibrahim kakota mawe, ikabidi akaanza kumshambulia shetani. Na mitume wanakuwa na uwezo wa kuwaona mashetani kinyume na sisi. Nabii Muhammad amepambana na shetani ndani ya sala na kamuona amekuja na kijinga cha moto ndani ya sala, mtume anasali, yumo kwenye kumfanyia fanyia ili kumpotezea sala yake ile. Bwana mtume alimnyaka akamtia kabari, anasema mpaka nahisi ule ubaridi wa ulimi wake, anakufa tena. Walaula da'watu akhi Suleiman, laiti kama si dua ya ndugu yangu Nabii Suleiman, imenizuilia dua hii mimi. Nabii Suleiman anasema maneno, rabbi qad ataitani min almulki ma la yanbaghi ahadan min khalqik, Mola wangu umenipa katika namna ya ufalme ambao haumstahiki yoyote katika viumbe vyako. Dua hii mimi naistahili, hata mie vile vile nistahiki kuwatumia majini kama hivyo, basi nikamsamehe. Lakini nilimbana kweli kweli, hata katokezea mbele yangu mimi na kijinga cha moto, anamfanya kunitishia tishia mimi, nilimkamata tu. Mtume alikuwa na uwezo wa kumuona shetani mpaka akamkamata. Na anasema kama si dua hiyo, asubuhi ungemchezea kindumbwe ndumbwe cha rira watoto wa Madina hapa, ningemwachia watoto wamzomee zomee, lakini nimemwachia. Basi mitume wakiwaona na Nabii Ibrahim akimuona na kamshambulia kwa mawe mara ya kwanza, kampopoa katika Jamratul Aqaba, akadisapia yule shetani. Nabii Ibrahim akawa yumo katika kuendelea kazi yake ile. Kabla ya kutaka kutekeleza amri hii. Akatokeza tena shetani katika lile jiwe la katikati ambalo wusta haliko katika ukubwa wala udogo, liko tena kati. Akatokea tena pale na Ibrahim akamshambulia tena, kumwachia, akadidimia kwenye ardhi shetani. Baadaye akaibuka tena kwenye Jamratul Sughra dogo. Utaona kuyaona yote hayo mawe, majiwe hayo, majabali au maguzo, kubra, wusta na sughra, utayaona. Humo ni mahali ambapo katokeza Ibilisi. Alipotokea mara ya tatu, Nabii Ibrahim aliacha kazi kabisa, akamshambulia kweli kweli. Safari hii kadidimia katika ardhi moja kwa moja, hakutokea tena mara pili. Ndipo Nabii Ibrahim akataka kutekeleza jambo lile, lakini amri ya Mwenyezi Mungu ikaja kwamba basi tumekufidia Ibrahim kwa kondoo mtukufu. Kwa hivyo Mina unakwenda sio kutembea tu, na mji wa Maka katika maeneo ya ibada ya hija hamna luxurious yoyote ile kwamba utaona hoteli kubwa kubwa labda na kuna garden fulani fulani. Hapana, ni jangwa tupu, ni jangwa tupu. Usije kadhani kwamba unakwenda kustarehe katika matembezi tu, unakwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya ibada tu. Hapo Mina kwa hakika atakayebahatika kupata hema ndo atapata hema, lakini wengine kwa hakika unaishi hivi hivi tu, uko barabarani tu, uko jangwani tu, umefika pale kwa ajili ya jambo maalum. Ukifika Mina kwa hakika itabidi ufanye kambi pale kwa siku moja. Umeondoka msikitini Baitul Haram saa za asubuhi asubuhi, ikifika saa 4:05 ushaingia pale, ikiwa kwa miguu au kwa gari, saa 4:05 watu wote wako Mina. Mina ukishafika tarehe 8, yafanywayo ni kwamba utapumzika pale tu. Adhuhuri ikiingia pataadhiniwa adhuhuri. Sala ya adhuhuri itasaliwa kwenye wakati wake, swala hiyo tu bila ya kuchanganywa na nyingine, lakini itasaliwa rakaa mbili tu, wala haina kablia wala haina baadia, zimesamehewa sunna zile zimeondoshwa. Utasali rakaa mbili peke yake, wala isikupitikie kwamba sijapata maisha yangu mimi kusali rakaa mbili, mtaniambiaje mimi sasa hivi hapa nne tu? Hapana, yenyewe usahihi wake ni kusali rakaa mbili pale pale. Ukubali hivyo, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu sallama katamka kinywa kipana, khudhu anni manasikakum, pokeeni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya hija yote, mimi ndo kiongozi jamaa. Na yeye Mtume kasali rakaa mbili Mina, swala ya dhuhuri mbili tu. Hapo Mina uko msikiti unaitwa Masjidi Khaif. Masjidi Khaif ni msikiti, pande la msikiti kubwa mno, lakini sio tena ndo utaweza kubeba mahujaji kwa mamilioni kama milioni 5 6, hauwezi kubeba. Wataingia akali ya watu msikitini, watafika mapema, lakini wengi wanaswali katika mahema yao mahala mwao. Kwa hakika hivyo ndivyo wanavyokuwa, wengine barabarani barabarani, na wako watu bahatika kwenye msikitini, lakini uko msikitini huko, hata kama utaingia mapema namna gani, unaweza kutia fikra ya kujuta baada, nimekuja fanya nini mimi? Kwa huo mbano utaupata binafsi ya khushui ya kusali vizuri huipati kwa huo mkamatano unavyotokezea huko ndani. Kwa hivyo sala ya adhuhuri itasaliwa katika wakati wake baada ya mtenguko wa jua, rakaa mbili tu. Ukisha hapo unapumzika, watafuta chakula ule, na baadaye mnangoja kipindi cha alasiri kiingie. Wakati mko pale Mina, basi kama utarandaranda kidogo katika mahema, unaweza kulifuma hema au kuyafuma mahema ambayo panatolewa da'wa kubwa mno, nzuri mno, kwa lugha nyepesi tu ya kufahamika. Basi kuna watu wanaendesha darsa mle, hususan za hija na masuala mbalimbali ya kidini, utauliza ukitaka, na watu utakuta wamekaa kimya, wanavyuoni, kila mmoja akikabidhiwa hema, basi utatembea tembea bila kuweza kupoteza wakati bure, ukaona ingia kwenye mahema hayo, wakati wako utatumia vizuri sana pale Mina. Utakuta dini inazungumzwa kweli kweli katika fani uitakayo. Ukijitabisha kidogo tu utakuta mahema hayo mle mle Mina, katika sehemu za barabarani, yani si mbali na Masjidi Khaif, randa kidogo pale utakuta kama hiyo. Utastarehe sana, maana kiilmu inatoka kweli kweli. Na hata kule Madina, mtapokuwa Madina kule, basi saa za magharibi mpaka Isha ndani ya msikiti wa Madina Basi kuna wanavyuoni wamepangwa sehemu mbalimbali. Msikiti wa Madina mkubwa sana. Wewe jitie kwenye kigrupu kimojawapo, wanaizungumza ibada ya hija kama hivi tunafanya sisi, ili kuwatayarisha mahujaji wasende kaharibu ibada kule. Na sio hija tu, mambo mengine mbalimbali, kila mtu kapewa subject aizungumze msikiti wakati wa magharibi na wakati wa Isha. Binafsi wanafunzi walioko university za Kiislamu kule Madina wanafaidika zaidi, wale watundu watundu wanaopata pata hata kwenye msikitini, basi wale ndio wanasoma zaidi kuliko kule maskulini. Maskulini kwa hakika huenda ukaondoka miaka 4 pale huna chochote chenye maana ulichokipata, wala huwezi kukabidhiwa darasa ili kujulikana hasa kama darasa ukaiongoza kwa kutegemea kule shule peke yake. Tafsiri ya Qur'ani inakwenda pengine sura nzima kwa siku moja. Vipi utafasiri Qur'ani sura nzima siku moja? Haiwezekani. Lakini ilmu ya kweli iko msikitini Madina, baina ya sala magharibi na sala mpaka sala ya Isha, na wakati baada ya sala alfajiri vile vile kuna kuwa na watu wanaweka darasa msikitini. Ama hapo kwa hakika kama utafuma darasa pale utafaidika mno. Na hawazungumzi lugha tafu, wanazungumza lugha nyepesi nyepesi tu. Kama umeshakaa madarasani basi unaweza kupata hapa wanazungumza nini hawa. Na kule Mina iko vile vile. Tayib, ukifika wakati wa alasiri pataadhiniwa alasiri na pataswaliwa swala alasiri rakaa mbili tu katika wakati wake. Ama pale Mina hakuna kuchanganya, kuna kupunguza sala tu kwa ajili ya wasafiri wale. Mtume hakuchanganya kipindi na kipindi, lakini kapunguza sala zote za rubaia rakaa 4 kaziswali rakaa mbili mbili, isipokuwa magharibi imeswaliwa rakaa tatu vile vile, nawe utaiswali rakaa tatu ukifika wakati wa magharibi. Na baada ya muda kidogo utaingia wakati wa Isha, pataadhiniwa, utaswali sala ya Isha rakaa mbili tu, mbili tu. Hapo au hayo ndo mambo utayokuta Mina yanafanywa hivyo. Siku hiyo tarehe 8 mnakwenda pale Mina kwa ajili ya kufanya hayo, huku mnangojea kishindo kitaanza asubuhi kesho tarehe 9 cha kuelekea Arafatin. Na kabla ya kwenda Arafatin utapitia kwanza El Namira kwa ajili ya kupata khutba kubwa mno pale kama Mtume alivyohutubu pale El Namira. Kwa hivyo leo kwanza tuache hapa inshallah, kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutaondokea hapo Mina ukifika siku ya pili yake tarehe 9, ili safari yetu sasa itakuwa ni kuelekea Arafatin kwa kupitia El Namira. Kesho inshallah itakuwa ni kuelekea Arafatin. Tafika mpaka Mina, tushakaa kambini pale tarehe 8 ile, na namna ya kuswali swala pale Mina ni rakaa za rubaia mbili mbili, lakini bila kuchanganya, utaswali katika wakati wake. Kwa hakika hilo lisije likakupa kwa mastaajabu, ndivyo inavyoswaliwa swala pale Mina. Tayib. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Fanas'aluka Allahumma 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in. Allahumma aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghith wa min 'adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma iksim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, waqsim lana min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, waqsim lana min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم.